Zile nyele Allah kwa kuruzuku waona haitoshi, waenda tafuta tena zengine. Zamani ilikuwa mtu akikutokea na manyele ya green, sio kimbia zako unaweza kuwazima. Lakini siku hizi ni urembo, waona huyu amvaa nywele za green, huyu amvaa za blue, yule amvaa za red, ndo design. Wazayyana lahum shaitanu amalahu. Ama hiyo haiko Mwanza, ziko, si ndio? Shekhe, mambo yamesonga yamesonga mpaka saa hii watu hawaridhiki na kucha walizopewa. Pia kuna kucha za kubandika, na ukimwona mwanamke yovaa kucha za kubandika lazima awe na sifa mbili. Sifa ya kwanza ni mvivu, sifa ya pili ni mchafu. Ni kweli si kweli? Kucha za kubandika, kope za kubandika, nyusi za kubandika. Tunaendelea, tunakuja sasa kupata lips za kubandika pia. Kama yake nyembamba atakubandikia moja heavy, pana kabisa. La haula wala quwwata illa billah. Sheikh, mpaka mara nyingine unaonea huruma wanawake. Mtu aenda kupigwa masindano ya lips ijazwe maji ili ionekane kidogo imfurafura kidogo. Kwa nini unajitia madhara yote haya? Kuna mwingine alikimbizwa hospitali, alikuwa ni mgonjwa sana. Akifikishwa hospitali impatikana figo zake, maini zake zote zimekufa. Haulizwa wewe ilikuwa wala nini mpaka zimekufa ghafla? Kumbe ilikuwa yameza vidonge vya kutengeza figa yake. Sasa figa ya fura kama kibofu na maini ndani na mifupa ndani yavunjika yamalizika. Kwa hiyo nje kibofu kimefura kikubwa, mnafahamu kibofu? Kimfura, alafu ndani vitu vyote vimeisha. Yaani ni shekhe, mnajitesa wanawake. Na hii haijatosha, bali imefikia mpaka wakati sasa hii nimeelezwa juzi, kuna dada mmoja yuko kule London kanieleza kwamba kuna mtu kaza mtoto wake wa kiume ana miaka 6, kampeleka afanywe plastic surgery afanywe mtoto wa kike. Sasa wale wanaosema kwamba Uislamu unawanyanyasa watoto wa kike, hii haingii katika unyanyasaji. Hii ni unyanyasaji, si unyanyasaji? Sasa tatizo lao ni kunyanyaswa watoto wa kike ama tatizo lao ni Uislamu? Kama ingekuwa ni unyanyasaji, huyu ndo amemnyanyasa. Kwa nini binti yake wa miaka 6, kijana wake wa miaka 6 kaenda kumfanyia plastic surgery mpaka maumbile yake kimtizamo, wajua huyu ni mwanamke si mwanamume tena. Alafu sema yeye mwenyewe ametaka, yeye mwenyewe ametaka. Kwani mtoto ana miaka ya kufahamu kizuri na kibaya? Na yeye si wataka kile ambacho kwamba mzazi yomshawishi, ama atataka tu azaliwe tayari wataka. Si lazima aone mazingira ya kumshawishi. Na miongoni mwa mazingira ya kumshawishi yeye awe mwanamke ni labda ameona wazazi na namna gani wanathamini watoto wa kike na yeye yadharaulika. Akajengwa kisaikolojia kwamba ukiwa mwanamke ndo tutakupenda zaidi, si ndio hivyo? Wala amurannahum falayughayyirunna khalqa Allah.
MBTV, dira ya maisha yako.